Anatropia Lwakila Theonest atafuatiwa na Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis, mtoa hoja ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya kuchangia kwenye hii wizara muhimu kwa taifa letu. Nitaanzia alikoishia Mheshimiwa Mbunge. Ukweli ni kwamba ukisoma hata jina la wizara husika, Ofisi ya Makamu wa Rais na Mazingira, jina lenyewe ni kubwa sana. Ukisikia jina na kilichoandikwa ukaanza kusoma, hivi kweli hii wizara ndo inahusiana na ofisi ya makamu wa rais? Hivi hii wizara ndo inahusiana na mazingira? Lakini hii wizara ndo inamiliki hii budget? Ni vitu ambavyo haviendani. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu ukiangalia sekta ya mazingira, ukiongelea swala la mazingira tu, pia Mheshimiwa Spika, nafikiria kwamba hii wizara kuna namna ambavyo inapaswa kutengenezwa tofauti. Hii wizara inapaswa, mazingira pekee yanatosha kabisa kuwa wizara pekee yake. Hakuna kitu chochote kinachoweza hapa kusurvive bila kuwa na mazingira mazuri. Ameeleza vizuri Mheshimiwa Nusrat Hanje. Leo changamoto tunazozipata, fedha tunazozitumia kwa mafuriko, kwa waathirika, kwa mabonde, kwa kila kitu, ni kwa sababu tumemess up kwenye mazingira. Kwa hiyo sasa wote tunakubaliana kwamba ubora, uhifadhi unaoridhisha, utunzaji wa kuridhisha wa mazingira ndio utakaoweza kutusevu kama taifa, kama nchi, lakini pia hata dunia. Iwapo dunia yote itaona kipaumbele kama ambavyo Tanzania tungeanza kuonyesha mfano, changamoto leo ya hali ya hewa tunazopitia tusingeziona leo. Kwa mimi naamini kama wizara mtambuka, kuna kitu kikubwa kinachopaswa kufanya, na sio kuificha kwenye ofisi na sio kuificha kwenye muungano. Muungano ipewe hadhi yake kama muungano, lakini pia na mazingira yapewe hadhi zake kama mazingira, kwa sababu bila mazingira ndo tulikofika leo. Mimi wakati mwingine nikajiuliza, hivi hii wizara inafanya kazi gani? Ukitaja tu mazingira, kitu cha kwanza utasikia makatazo, wamezuia mifuko ya plastiki, lakini leo unaona tunaenda kuzuia kuni. Wizara imekuja na ubunifu gani? Yaani kama wizara inayopaswa kupatiwa fedha, tunaongelea wizara ambayo imepewa fedha ya matumizi mwaka jana ilikuwa ni bilioni 1.6, inategemea fedha za wahisani, lakini mwaka huu inakuja ni milioni 700. Ndio hii wizara inategemea itoke na ubunifu wa kuja na vyanzo mbadala vya kutotumia kuni. Watu unawaambia leo waende kwenye gesi. Mmefanya research, cost ya gesi ni kiasi gani? Na kitu ambacho mnapaswa kujua, hata wenyewe wanaoleta gesi ni kwa kiwango gani hizo bei za gesi zinauzwa. Tuna namna tunavyoregulate hizo price. Tuwa tunaongelea back procurement. Gesi inaletwa in form of back procurement, au tunataka tu watu waende kutumia gesi, kununua gesi kwenye mataasisi, waongeze cost of production na maisha yaweze kuwa magumu. Mimi nadhani wizara inapaswa kufanya homework yake. Wizara inapaswa kuongezewa budget. Wizara inapaswa kupewa umuhimu kama tunataka kwenda mbele. Wizara hiyo tunaiona inakuwa na wiki ya upandaji wa miti. Naomba niwaulize, mmekuwa mkipanda miti, miti mliyopanda mwaka jana ni miti mingapi leo imesimama? Ni miti mingapi mmewagawia imepandwa, imesimama na inaota? Tunafanya tu kama mkumbo. Ni wiki ya upandaji miti, miti inaletwa, inashushwa, imepandwa, haijapandwa, haituhusu, tunasubiri mwaka mwingine. I think this business as usual inatukosi na iongezi thamani kwenye tunachokitaka. Tuongelee masuala ya usafi tu. Nenda kokote hapa, hata usafi tu wa kawaida, nenda jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine, ni uchafu kila sehemu. Lakini wizara itafanya nini na haina bajeti? Hakuna mtu anayebisha utendaji kazi wa Jafo, lakini kwa bajeti ambayo tunaisema fedha ya maendeleo milioni 700, hata ingekuwa mimi siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo sasa, kama tunadhani tumeshindwa kuendesha hii wizara, kama tunadhani hatuoni umuhimu haya wa mazingira, tunajidanganya. Ni lazima sasa tukae upya, tufikirie namna ya kuwezesha hii wizara na kuhakikisha inafanya kazi vizuri. Sio hiyo tu. Tunaongelea leo kwa Dodoma kama hapa, ukizunguka kokote ni watu wanachimba ovyo michanga, ni mashimo, lakini hao hao wanaochimba na kuuza mchanga wanakutana na beria ambazo hizo beria zinatoza ushuru, wanalipa ushuru. Je, baada ya yale maeneo machimbo kumalizika kwa mchanga, mbona hatuoni juhudi za kufukia yale maeneo? Mbona hizo kazi zinafanyika kwenye migodi? Kinashindikana nini? Si mnatoza kodi? Si mnatoza tozo? Hizo tozo zinaenda wapi? Kama tunawatoza basi turudishe hizo fedha tufukie hayo mandaki. Ndo kazi ya hiyo wizara. Sio hiyo tu, hiyo wizara unayoiona inavyoshindwa kufanya kazi inatuletea gharama za magonjwa. Leo tunavyoona mvua zinanyesha, kitakachofuata ni kipindupindu, kwa sababu kila sehemu kumejaa taka.
Niliuliza mbona kila maeneo yamejaa taka? Watu wa Dar es Salaam wakaniambia, Mheshimiwa, Pugu hakuendeki, kuna mvua, dampo halifai. Wizara mmekuja na ubunifu gani wa kuwa na miradi ya uchakataji wa taka? Kwa sababu hata taka ni malighafi na ni mali, lakini viwanda vya uchakataji wa taka hivyo hivyo vinatozwa ushuru, hivyo hivyo vinaletewa mizengwe, hivyo hivyo vinafungwa. Tuna kazi ya kufanya kabla hatujajua tunaenda wapi. Wizara tunaweza kuiona ni ndogo, haipewi fedha za matumizi. Wizara tunazipa hela tu za kulipa mishahara na OC, lakini tujue kwamba tunatengeneza matatizo mengine. Leo Buguruni kukiripuka kipindupindu, ni wizara, ni serikali itaenda kutoa fedha kwa ajili ya kuhudumia watu wa kipindupindu. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Utunze mazingira, mazingira yapendeze ya kutunze, au wewe utumie gharama kupambana na mazingira na kupambana na watu. Huko ni kupanga, ni kuchagua. Lakini sio hiyo tu. Beaches, ukienda kwenye beaches kama Coco na maeneo mengine ni takataka tupu. Sasa unajiuliza, hivi hapa kuna wizara, kuna kitu gani? Tuna kazi ya kufanya. Ndio maana ninasema ni lazima tuwaze tofauti ya namna tunavyoiona na kuipasivu hii wizara, tukijua tukiwekeza vizuri kwenye mazingira. Kwanza wenyewe mazingira ni tourist, itavutia watu kuja. Sisi tulienda Rwanda, wana michezo tulienda Rwanda, kila mmoja was like, oh, mazingira. Sisi tumeshindwa hata kupanda miti, tumeshindwa hata kubeautify cities, tumeshindwa hata kuwa na garden, tumeshindwa hata na kuwa na public parking nzuri, tumeshindwa hata kuwa na parks watoto wanaenda wana enjoy. Hivyo vitu kwetu vimeshindikana. Tutaweza nini sisi? Kwa hiyo ni lazima tufikirie namna ya kupasivu hii wizara, namna ya kuiunda upya, namna ya kubadilisha mitazamo yetu. Ukiangalia achievement walizozipata, tumefanya semina, makongamano, si ndio? Tumetembea, tumesafiri. Come on. Tuna changamoto kubwa ya mazingira. Leo tunaongelea crisis kubwa ya mazingira, lakini the same wizara mnasubiri ikafacilitatiwe au ikawezeshwe na wahisani kutoka Ulaya. Kweli? Kweli? Basi waiteni watu wetu wanaangamia kwenye mafuriko, tuone kama watakuwepo. Kwa hiyo sasa sisi tuna nafasi ya kuzuia kabla ya kuumia ili tuweze kuwaokoa watu wetu. Mheshimiwa Spika, hayo ni machache, lakini nipende kueleza kwamba hata kamati imeeleza ufinyu wa bajeti ambayo imekuwa ikitoka mwaka hadi mwaka. Fedha yenyewe haitoshi, lakini ikijua kwamba wizara ina mambo makubwa, wizara ina majukumu makubwa ya kuisaidia hili taifa, ili kupitia hiyo wizara sekta nyingine ndio zinaweza kufanya vizuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi.